Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, atfalul mu'minina fi jabali fil janna, watoto wa waumini wako katika mlima katika pepo. Yukafiluhum Ibrahima wa Sara, wamewadhamini wao Ibrahim na Sara, hatta yaruddahum ila abahim yawm alqiyama, mpaka pale watakapowarudisha kwa wazazi wao siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha juu ya wale watoto wachanga ambao wamekufa, watoto wadogo. Atfali ni watoto wadogo, watoto wadogo wadogo, aliyezaliwa sasa miaka 2, miaka 3, 4, huyu ndio atfali. Kwa hiyo hawa watoto wadogo wanapokufa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hawa wanakuwa wako mahali maalum, wamewekwa katika mlima, yani mahali ambapo wametengenezewa maalum, wanaishi pamoja na baba yetu Ibrahim alayhi salam na mama yetu Sara. Sasa hawa watakuwa chini ya dhamana ya Ibrahim na Sara mpaka siku ya Kiyama watakaporudishwa kwa wazazi wao. Haya ni maneno mazuri sana, haya ni maneno ya matumaini. Kuna malezi gani bora kama mtu kulelewa na Nabiullahi Ibrahim, baba wa umma huu, mama wa umma huu Bibi Sara, ambaye atakuwa analea mtoto wao. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba pale unapopata msiba wa kufiliwa na mtoto wako mdogo, usisikitike sana, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kilichokuwa bora. Pia muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika waja wa peponi, utakwenda kukutana na mtoto wako akiwa katika mikono ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila mazuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.